Majukumu sita ambayo anaweza kufanya mtaaluma au mtaalamu wa maabara kwa ukubwa zaidi na kuongeza CV yake ili aweze kuongeza thamani na kuweza kulipwa zaidi. Tukijaribu kusort out baadhi ya majukumu ambayo anaweza kukutana nayo, mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Sasa wana SLP wenzangu, natamani tushiriki kushare baadhi ya majukumu ambayo ni ya msingi kabisa ambayo tunaweza tukaangalia kwa udogo, lakini yanatupa fursa ya kuweza kushiriki kwenye majukumu makubwa kabisa. Hebu tuanze jukumu la kwanza la phlebotomy. Phlebotomy hapa mtaalamu anaweza kufanya kazi inayohusiana na kuchukua sampuli kwa mgonjwa kama kutoa damu, ambao kuna vitu hutofundishwa, huwezi kufundishwa darasani. Kwa mfano mimi nimeshiriki kwenye mradi wa kutoa sampuli za throat swabs na nikawa mahiri sana kwenye zoezi hilo. Kwa kila wakitaka sasa hawa wadau wakitaka kufanya mwendelezo wa miradi yao ya namna hiyo, kwa hawakuwahi kunisahau kwa sababu nimeifanya kwa extraordinary. Lakini hizi ni extra skills, sikuwahi kufundishwa darasani mimi jinsi ya kutoa throat swabs. Lakini ukijaribu kuingia YouTube sasa hivi utakuta training za kutosha. Kitu kikubwa unatakiwa ukiingia ujaribu kutathmini kwa ubora, uangalie taasisi ambazo zinatoa taarifa sahihi, ujaribu kuoanisha baadhi ya taarifa. Kwa mfano mimi naweza nikapitia video zaidi ya 20, nikapitia labda document zaidi ya 20 kwa ajili ya kudevelop procedure moja, alafu baadaye naitengenezea standard operating procedure mwenyewe. Kwa hiyo nahakikisha kwamba naweza kwenda extra mile to that level. Kuna procedure mtu anaweza katoa labda skin scrapes. Kwa hiyo ni vitu vya ziada ambavyo unaweza ukashiriki baadaye vikakuongezea ubora. Sio mwisho tu kazi yako ni kucollect damu kwenye vein, kwenye vein, kwenye vein. Unaweza ukaongeza extra miles kwa ajili ya kuweza kuwa bora zaidi na kuweza kushiriki kwenye miradi ambayo inaweza kukulipa vizuri. Hiyo ni phlebotomy. Lakini ya pili ni sample analysis. Tumekuwa tukishiriki tu kwenye hizi procedure za kawaida, labda stool analysis, urine analysis, labda unaweza ukashiriki kwenye BS, labda blood analysis, lakini tunaweza tukazifanya kwa extra miles. Kwa hapa wataalamu wa maabara wanaweza kuchunguza sampuli mbalimbali na kujiongezea maarifa zaidi. Kwa miongoni mwa special analysis nilizojifunza tofauti na darasani ambazo zikaniongezea kipato ni pamoja na kujifunza kuhusu PBMC analysis, yaani peripheral blood mononuclear cells. Hizi ni component muhimu sana kwa hiki kipindi ambacho watu wanatathmini ubora wa chanjo mbalimbali. Kwa ukijua analysis kuanzia isolation ya PBMC, ukajua kufanya culture ya PBMC, lakini ukajua kustore appropriately, jinsi ya kustore PBMC, basi unaweza ukajiongezea fursa. Kwa mfano kuna fursa ambayo unaiona mbele yangu sasa hivi ni ya kwenda kuwa train watu jinsi ya ku isolate, ya ku collect specimen, ku collect damu ambayo itatusaidia ku isolate PBMC. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukalagi tu pale behind kwamba kila siku mtu anafikiria tu EDTA tube, EDTA tube, EDTA tube, lakini tuangalie extra miles with that EDTA tubes. Kwa hiyo inaweza ikatuongezea kipato kwa namna ile. Lakini kuna special culture skills ambazo sikuwahi kufundishwa darasani. Kwa mfano nimefanya blood agar ikawa selective media na kuipa majina. Pia kuna muda naamua kuipa majina ambayo nataka mimi. Kwa mfano kuna blood agar nikaita SBA gen, maana yake ni sheep blood agar with gentamicin. Hiyo nimefanya selective media kwa ajili ya kina Streptococcus pneumoniae. Wewe wengine hawawezi kuota. Lakini pia kuna blood agar ambayo natarajia kuna mradi wa kuanza ambao na hii nimeita SBA PNF, ambayo ni SBA ni sheep blood agar ambayo inakuwa na polymyxin B na neomycin na fosfomycin. Lakini na target pale niweze kupata Streptococcus pyogenes kutoka kwenye koo na kuwainhibit wa bakteria wote ambao wanaweza kawepo mdomoni ambao wana associate na mate, ambao kuna jamii kama takriban jamii 700 za bakteria ambao wako hapo mdomoni. Kwa hiyo unaifanya inakuwa selective. Lakini kuna blood agar ambayo nishai kutengeneza tukaita SBA VACC, maana yake ina component ina vancomycin na amphotericin B, ina cefotaxime na clindamycin. Kwa hiyo lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunapata wale VRE kwa ajili ya antimicrobial resistance. Kwa hiyo vancomycin resistance enterococcus, lakini pia at the same time niweze kupata wale extended spectrum beta lactamases.
Kwa hiyo wale bakteria ambao wanaweza kuproduce hiyo enzyme, kwa hiyo unatengeneza blood agar na kuwa selective in that. Hizo ni special skills. Pia tumeweza kutengeneza MacConkey ambayo inaweza ikawekwa cephalosporin, aina antibiotic ambayo kama vile cefotaxime au ceftazidime. Kwa tukiita MCA CAZ, maana yake ni ile yenye ceftazidime, au tukapata MCA CTX ambayo ni ile yenye cefotaxime. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba ni kuifanya selective. Hakuna mtu atakaye kujulisha hilo, lakini kupitia skills ambazo unaendelea kuinvest. Kwa mfano mimi nimejaribu kupata hizi skill kutoka kwa bwana anaitwa Thayer Martin, ambaye yeye alitumia trimethoprim, akatumia baadhi ya antibiotic akazichanganya, akatengeneza media ambayo inasaidia kwa isolate wakina Neisseria. Kwa hiyo kupata media inaitwa Thayer Martin media. Kwa hiyo kupitia hizo skills ambazo unajifunza in between, basi inaweza kukusaidia. Lakini kwa ajili ya kuendelea kujua na kuendelea kufunguana macho, tunaweza kutumia media za ziada kama vile kuna media inaitwa STGG. Kwa hiyo unapata skills za media ambayo ni nzuri kwa ajili ya kutransport na kucollect specimen kwa ajili ya Streptococcus pneumoniae, ambao wao wenyewe ni fastidious sana, media za kawaida haziwezi kufanya kitu hapo. Lakini pia kuna chromogenic media, media za aina mbalimbali ambayo inatumia chromogenic kama zinakuwa za rangi kama vile chrome agar orientation za urine pathogens. Kuna chrome agar VRE kwa ajili ya vancomycin enterococcus, kuna chromogenic MRSA kwa ajili ya methicillin resistant Staphylococcus aureus. Hivyo ni vitu vya ziada ambao na dunia iko huko sasa, ambayo inatumia sana kwa ajili ya kurahisisha hizi diagnostic skills, ikiwa ni pamoja na kushauri pia kwamba njia gani ambayo ni nzuri ambayo inaweza ikatusaidia. Nakumbuka wakati naanza ajira yangu ambayo niko hapa, wao nikuta wataalamu wakawa wanajaribu kujadili, wanashindwa ku isolate Streptococcus pneumoniae. Nikamwambia mimi naweza nikawasaidia. Hapo ndo mwanzo wa mimi kutengeneza hii media ambayo inaitwa SBA gentamicin. Kwa hiyo unaweza ukashauri, lakini ushauri wako ukawa thamani, ukasaidia watu waweze kukumbuka kila siku. Hakikisha tu huuzi brand yako. Lakini pia nimeweza kujua special mycology skills, skills zile za fungal analysis. Kwa mfano kuna stain ambazo za fluorescent za fungal kama zile za Calco Fluor White stain. Hakuna mtu atakaye kufundisha darasani hiyo. Kama kuna stain hii inaitwa Calco Fluor White stain, unaweza ukaisikia tu, lakini zile special details ambazo ziko in between unaweza usizipate, lakini kupitia kujadili unaweza ukajifunza na kujua namna nzuri, namna bora ya kufanya. Lakini pia unaweza ukajifunza media mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kuimprovise tuweze kupata fungal. Kwa hiyo ili usije ukaishia tu kwenye Sabouraud dextrose agar, unaweza ukaenda extra miles, ukaenda kwenye media inaitwa potato dextrose agar, ukaenda media inaitwa cornmeal agar, ukaenda media inaitwa Czapek Dox agar. Kwa hiyo hizo skills, kwa hiyo na kila moja ukijua sababu yake, mwisho wa siku watu wanagundua fursa. Mimi nakumbuka kuna profesa mmoja nilipata nafasi ya kuongea naye kwenye Zoom call moja, nikashiriki pale, nikajaribu kumweleza method ambazo ninazotumia. Kwa hata kama ni Sabouraud dextrose agar, ila nikamchambulia kwamba kuna Sabouraud dextrose agar ambayo ni nzuri sana kwa dermatophytes, wale fungus wanaoathiri sana ngozi, kama vile media tunaweza tukachukua Sabouraud dextrose agar ambayo inakuwa na cycloheximide, badala ya kuchukua Sabouraud dextrose agar ambayo ina chloramphenicol, ile inaweza ika grow wale contaminants wengi sana. Lakini ni nani ajuae kwamba tunaweza tukawa na hizo skills za namna hiyo? Kwa hiyo kupitia mjadala mmoja juzi nimepokea email ya mradi ambao wanatarajia kuanza Januari mwakani. Kwa hiyo wameona kwamba wana mradi wanataka kufanya Tanzania ambao mtu pekee ambaye wamemtrust ambao wanaweza kufanya naye kazi imekuwa ni mimi. Lakini baada ya kuongea kitu content, ukijaribu kuongea zile content, kuna muda mtu anajifungia ndani alafu baadaye anaweza kukurudia. Haya tunaongea tu kwenye SLP kwa ajili ya kusaidiana na kuweza kufunguana macho. Kwa ni vitu ambavyo huwezi ukavipata darasani. Utajifunza kutazama kila kitu kwa jicho la fursa. Mfano kwa sasa miradi inayowekezewa pesa nyingi ni miradi kama vile miradi ya malaria. Lazima uwe na special skills na ujue jinsi ya kupima na ujue kupima, kufanya kampeni kwenye miradi hiyo. Kuna miradi ya ukimwi, HIV, hizi rapid test algorithm, ujue ARVs, jinsi ya kupiga kampeni na jinsi ya kufanya kukusanya data. Kwa mfano kuna kijana wangu ambaye alikuwa kwenye mradi juzi tu kwa ajili ya kukusanya data za watumiaji wa ARVs. Kwa hiyo na wewe ujue kutumia Program mbalimbali kama vile za Red Cap ni program ambazo zinaweza zikakusaidia kwa ajili ya kuongeza CV yako. Kuna miradi kama ya tuberculosis, kuna miradi ya non communicable diseases, magonjwa yasiyoambukiza kama vile magonjwa yale ya kansa, kama vile magonjwa ya kisukari, kama vile magonjwa ya namna hiyo ni non communicable diseases ambayo dunia inakwenda huko sasa hivi. Magonjwa ya non communicable diseases yasiyoambukiza yanakuwa kwa spidi, hizo ni fursa. Lakini kuna NTDs, kwa neglected tropical diseases. Hapa sasa science inakuja tena kuyatambua haya magonjwa ambayo tunaita neglected tropical diseases, kama magonjwa kama trachoma, magonjwa haya ya kina polio yalishapuuzwa, lakini sasa hivi yanakuja tena kwa kasi. Kuna kampeni mbalimbali ambazo zinaendelea kama nchini sasa hivi kuna kampeni za chanjo za polio ambazo ziko kwenye miradi ya Rotaract au Rotary Clubs, ambazo kuna vijana wetu ambao tunawafahamu wako kwenye hizo organizations kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Hawa wanalipa vizuri pia. Lakini pia bado unaweza kushiriki kwenye kampeni kama vile za matumizi ya ARVs, matumizi ya vyandarua, labda uhamasishaji wa chanjo kama vile COVID-19, polio, ambao kuna kitu kinaitwa kama DQA, ambao ujue kidogo jinsi ya kutumia hizo technique. DQA ni data quality assurance, ambao unaweza ukawa data quality assurance officer. Kwa hiyo ambao nawajua vijana ambao wameshakuwa kwenye hizo, lakini kwenye quality assurance kuna mambo ya safety assurance ambazo hizo haziwezi kukuacha bure kama utakuwa umewekeza kwenye hizo skills. Tunajaribu kushare tu uzoefu, lakini pia kuna method ambazo tunaziita.